Ninapozungumza habari za waimbaji wa nyimbo za Injili, ninapozungumza habari za manabii, wengine wanasema nimechanganyikiwa. Usiwanyoshe vidole watumishi wa Bwana. Sikia, wako watumishi wa Bwana wengi sana, wako watumishi wa Mungu wengi sana, lakini tunapoona wanaenda kinyume na neno, lazima tupase sauti tuambie, kama ilivyokuwa kwa mitume walipohangaika kusema kweli. Saa imefika, sitanyamaza. Wengine walichunwa ngozi, walichinjwa kama wanyama. Saa imefika, sitanyamaza. Ninapoambia habari za waimbaji wa Injili, wengi wao wamemwacha Bwana, wengi wao wamemwacha Kristo, waimbaji wakubwa. Angalia haya wanayofanya, angalia, haijalishi wanaongea kwa jina la Yesu, haijalishi wanatoa miujiza kwa jina la Yesu. Angalia wanaoenda. Roho Mtakatifu ana mafunuo. Roho Mtakatifu anatembea na mipaka ya Biblia. Hawezi Roho Mtakatifu akashusha mafunuo kinyume na utaratibu wa Biblia. Hiyo ni roho ingine, hiyo ni roho nyingine, hiyo sio roho wa Bwana. Yesu alikuwa anaponya wagonjwa. Mahali pengine alitema mate mgonjwa akampaka matope machoni akapona. Ufunuo huo hakurudiwa, lakini mnakariri. Leo hii mafuta pako, leo maji, kila siku. Ufunuo wa Bwana ni ufunuo wa siku moja, lakini sio kurudia kesho na kesho kutwa. Reka mbarabasikishi reka baba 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 baba. Sikia, ninapoongea habari za manabii wengi wananitukana. Ninapoongea habari za waimbaji wa Injili wengi wananitukana. Na hii roho tayari iko imeshajaa, roho ya wapinga Kristo, roho ya manabii imeshikilia kondoo wa Bwana. Bwana anasema manabii wa uongo ameshakwisha weko duniani tayari. Wengi wameacha njia ya Bwana, waimbaji wa nyimbo za Injili wameacha njia ya Bwana. Ukiwatazama wanakata viuno, ukiwatazama mavazi yaliyovaa yastahili kukata viuno, wanakata viuno ndani ya kanisa. Wachungaji wao wamenyamaza. Bwana asifiwe. Eti wanamsingizia Daudi alicheza. Mungu akusaidie mpendwa. Bwana akubariki sana, ninawapenda. Endelea kunifuatilia. Naitwa Mwinjilisti Samsoni, sauti ya mtu aliye nyikani.